Lakini Halmashauri Kuu imefanya maazimio kuhusiana na swala la vitambulisho vya uraia NIDA. Zipo changamoto kwenye hili jambo, kwenye swala la vitambulisho, upatikanaji wake. Kwanza, havijaweza kupatikana kwa wingi ukilinganisha na wananchi ambao wamejiandikisha, lakini hata vile ambavyo vimepatikana vingi vipo kwenye ofisi za watendaji wa kata. Halmashauri Kuu imeelekeza watendaji wa kata pamoja na watumishi ambao wanahusiana na vitambulisho hivi vya uraia, punde tu vinapopatikana wavifikishe kwenye maeneo ya wananchi, viende direct kwenye vijiji na vitongoji ili wananchi waweze kuondokana na hii adha. Mwisho kabisa, Halmashauri Kuu imewapongeza watendaji na wakuu wa idara wakiongozwa na wakurugenzi wa halmashauri zetu hizi mbili kwa kazi nzuri ambayo wamekuwa wakifanya ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi kwa pamoja tumeazimia kuwapongeza watendaji hawa na kuendelea kuwasisitiza waendeleze bidii na juhudi za kusimamia miradi hii ya maendeleo ili tutakapoenda tena kwenye kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani kwa miezi 6 inayokuja tuwe tumepiga hatua zaidi ya hiki ambacho tumekifanya. Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi la Geita imeazimia kwa pamoja kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutenga fedha nyingi za maendeleo kwenye wilaya yetu. Ukiangalia kwenye hiki kipindi ambacho tumepokea taarifa hii cha mwezi Julai mpaka Disemba, zaidi ya bilioni 43 zimeletwa kwenye halmashauri yetu ya wilaya na shilingi bilioni 8 na milioni 782 zimeletwa kwenye halmashauri yetu ya mji, ukiachilia mapato ya ndani. Kwa ni fedha nyingi ambazo zimeenda kwenye miradi ya kimkakati. Na ndiyo maana halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya kwa pamoja na kwa kauli moja imeazimia kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini maazimio mengine, serikali imepongeza ujenzi wa shule za sekondari kwenye fedha ambazo zimetengwa na serikali zilizokuja kwa ajili ya madarasa ya wanafunzi ambao wameanza kidato cha kwanza Januari hii, ni zaidi ya shule mpya 26 zimeanzishwa, zimezalishwa kutoka kwenye zile shule ambazo zilikuwepo. Na hii imeleta faida kubwa sana. Ndio maana halmashauri kuu imeamua kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuleta hizi fedha na zimeweza kuzalisha hizi shule 26. Zimepunguza umbali wa wanafunzi kutembea kutoka kwenye maeneo ambayo walikuwa wanatoka. Tumetembelea si kama kamati ya siasa, tumeona baadhi ya shule ambazo zimeleta manufaa makubwa sana kwenye jamii yetu.
Na tumewapa maelekezo watumishi wa serikali kwa zile sehemu ambazo zilikuwa na changamoto. Tumewapa maelekezo ambayo naamini kabisa wao ni watumishi wasikivu, watakwenda kusimamia kadiri wanavyoweza, na kwa sababu wametoa ahadi, mimi naamini kabisa kwamba yale mambo yaliyobakia madogo madogo yatakwenda kupatiwa majawabu na mambo yatakuwa sawa sawa.